بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Safar mwaka 1446, biidhnillahi taala itakuwa leo ndio kikao cha kwanza kuanza kusoma kitabu Riyaadh swalihiin, na kilichopita ilikuwa ni utangulizi. Tukasoma utangulizi wa musannif rahimahullahu taala, na kadhalika akizungumzia kwa ujumla kitabu Riyaadh swalihiin kama ilivyo jina la kitabu Riyaadh swalihiin, bustani au mabustani ya watu wema. Haya majina walikuwa wakiita wanaovyuoni vitabu vyao yakupa mwanafunzi kufahamu namna gani walikuwa wanaovyuoni wakistarehe na ilmu. Msione kuwa majina yamekuja hivi hivi, Ar-Rawd al-Murbi', Ar-Rawdatu an-Nadiyya, Riyaadh swalihiin, wakiita vitabu kwa majina mazuri kama haya. Riyadh ni mabustani, na haya ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha marartum biriyadhil janna. Akaita Mtume sallallahu alaihi wasallam vikao vya ilmu kuwa ni mabustani ya pepo. Na kweli anayezama katika ilmu, kuitafuta, kuitafiti, ile raha ya nafsi anayoipata hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie vikao vyetu ni katika hivyo, kwa ule utulivu unaopata katika vikao vya ilmu, raha nafsia la mathila la. Mpaka mmoja katika salaf akasema, lau ya'lamu al-muluk wa abna'u al-muluk ma najidu min ar-rahati fi hadhihi al-majalis lajaladuna bis-suyuf. Lau kama wafalme na watoto wa wafalme ambao wana kila wanachokihitajia katika dunia wangelijua ile raha tunaoipata katika mikao kama hii, basi wangetupiga kwa mapanga kwa wivu na kukutuhusudu. Mimi nasema sishangai ukimuona talib ilmu salafi amekaa katika sehemu asomesha, ana darasa katika kila wakati, mida ya asubuhi ana darasa, mida ya jioni ana darasa, kila wakati ana darasa, kwa sababu ya ile raha mtu anaoipata katika kusomesha. Na kila siku wengi katika watu hii raha wameikosa, wengi sana. Falhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. As'aluhu subhanahu wa ta'ala an yudima dhalika alayna. Allah tudumishie hii raha na hii neema, kujishughulisha na kutafuta ilmu, kujishughulisha na kusoma daima. Hii ni neema kubwa sana. Kwa hivyo al-Imam An-Nawawi rahimahullah akakiita kitabu chake Riyaadh swalihiin, mabustani ya watu wema. Kaanza kitabu chake na kusema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na bismillahir rahmanir rahim tumeeleza mara nyingi kwa wanaovyuoni hufunguza vitabu vyao na basmala iqtidaan bikitabillah wa iqtidaan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kuiga kitabu cha Allah. Kadhalika sababu kitabu cha Allah katika kila sura imeanza na basmala isipokuwa sura at-Tauba. Kadhalika kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiandika barua zake mwanzo huanza na bismillahir rahmanir rahim. Na hivi ndivyo ilivyokuwa mitume waliopita, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa tuni muslimin. Na salafu salih walikuwa wakiandika vitabu vyao wakianza na basmala. Qala rahimahullah ta'ala babul ikhlas wa ihdar an-niyyah fi jami' al-a'mal wal aqwal wal ahwal al-bariza wal khafiyya. Babul ikhlas. Al-ikhlas fi al-lughati بمعنى تنقية الشيء وتخليصه من الشوائب. الإخلاص في اللغة، إخلاص katika lugha ya Kiarabu بمعنى تنقية الشيء، تنقية kusafisha, تنقية الشيء kusafisha chochote kile, min ash-shawaibi kutokamana na uchafu. Wa shar'an, na ikhlas katika sheria, an yaqsida al-insanu bi'amalihi wajha Allah ta'ala, awe atakusudia mwanadamu kwa matendo yake uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana afanye kitendo chake lillah. An yaqsida al-insanu bi'amalihi wajha Allah, awe atakusudia mwanadamu kwa matendo yake uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio ikhlas kwa kifupi. Qala babu al-ikhlas wa ihdar an-niyya. An-niyyatu lughatan huwa al-qasd. Nia katika lugha ni al-qasd, mtu kukusudia kitu. Yarhamkallah. Wastilahan huwa al-azmu ala fi'li al-ibadati taqarruban ila Allah ta'ala. Na katika sheria au istilahan huwa al-azmu ni mtu kuazimia ala fi'li al-ibadati, juu ya kufanya ibada, taqarruban ila Allah ta'ala, azimie mtu kufanya ibada kwa ajili ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo nia. والنية نوعان: نية المعمول له وهي الإخلاص. Nia iko kwa namna mbili. Niyatul ma'mul lahu, nia ya yule unayemtendea ile amali ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na nia hii yaitwa al-ikhlas, kule mtu kumtakasia Allah ile ibada. Niyatul ma'mul lahu wa hiya al-ikhlas. النوع الثاني نية العمل. نية العمل، نية العمل وتمييزه، kupambanua baina ya amal moja, tamyiz baina al-a'mal. نية العمل وتمييزه، وهذا يتكلم عليه الفقهاء. بمعنى mfano mtu aswali rakaa mbili, je, zile rakaa mbili ni za alfajiri ama za sunna ya alfajiri? Kinachotofautisha nini? Nia. Sababu zote zimefanana, rakaa mbili za alfajiri, rakaa mbili za qablia, zote rakaa mbili, mtu ataswali vile vile, Lakini kinachopambanua baina hizi ibada mbili nini? An-niyya, at-tamyiz baina al-ibadat. Kwa niyatu at-tamyiz baina al-ibadat ni aina ya pili ya niyya, niyatul amal, tamyiz baina al-ibadat. Walaha faidatani, na hii ya pili na faida mbili. Alfaidatu alula tamyizu al-ibadat an al-adat. Faida ya kwanza ni kupambanua baina ya ibada na ada. Kwa mfano, mtu aingie kuoga, kuna yule anaingia kuoga kwa nia ya kuwa aoga kwa ajili ya usafi, na mwingine aingia kuoga lakini nia nini? Ni kuoga janaba. Inawezekana kuwa josho yote wamejimwagia maji na kujisafisha mwili mzima, lakini mmoja ikawa ni ibada na mmoja ikawa nini? Ni ada. Kwa hivyo niyatul amal wa tamyizi, nia ya amal na kupambanua baina hizi amal, faida yake ya kwanza tamyizul ibadat anil adat, wapambanua baina ya ibada na ada. Thaniyan tamyizul ibadat baadhiha min ba'd, kupambanua baina ya ibada baadhi ya nyingine kwa nyingine, kama nilivyotaja mfano rakaa mbili za alfajiri ya qablia na rakaa mbili za alfajiri ya faridha. Kinachotofautisha baina hizi mbili nini? An-niyya. Ndio ikawa hii ni sunna, hii ikawa ni faradhi. Kwa hivyo hizi faida mbili. Faida ya kwanza tamyizul ibadat عن العادات، faida ya pili tamyizul ibadat ba'dha min an ba'd. Masala mengine muhimu, an-niyatu mahalluha alqalbu wat-talaffudhu biha bid'ah. Nia pahala pake ni moyo, na kutamka nia ni uzushi. Nitanukuu faida au baadhi ya fawaid za Sheikh Ibn Uthaymeen. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen katika suala hili, an-niyatu mahalluha alqalbu wala mahalla laha fi al-lisani fi jami'i al-a'mal. Sheikh Ibn Uthaymeen katika sharhi yake Riyaadh swalihiin asema nia mahala pake ni katika moyo, wala haina sehemu katika ulimi katika amali zote. Walihadha kana man nataqa bin-niyyati 'inda iradati as-salati au as-sawmi au al-hajj au al-wudu au ghayr dhalika min al-a'mal kana mubtadi'an qailan fi dini llahi ma laysa minhu. Sema maneno akasema kwa sababu hiyo, walihadha kana man nataqa bin-niyya, imekuwa yule anayetamka manuizi inda iradati as-sala, anapotaka kuswali akasema nawaitu usalli fardha salati kadha, au saum, au ataka kufunga sema nawaitu soma ghadin an ada min yawmin shahr ramadan hadhihi sana fardhan alayya lillahi ta'ala. Ndio nia hiyo. Waweza kushangaa nimehifadhi vipi, ilikuwa tukiimbishwa si watoto. Kuna msikiti wa makhurafi mmoja tena tuwafurahi kweli, usipopata hiyo saumu yako ona haiswi. Kwa ena nawaitu soma ghadin soma an ada, mwaripiti tu an ada, mizuka tu mketu an ada an min yaumin, na imamu wenu pale wapitishia tu, hauulizi wewe, itikia tu. Ukija ukiambiwa haifai, haifai vipi bwana, kutoka watoto haifai. Anayefanya hivyo Sheikh Ibn Uthaymeen anasema au alhajj, au katika ibada ya haji au wudhu au ghairi dhalika min al-a'mal, anayetamka ile nia katika amali zozote hizi, kana mubtadi'an, atakuwa amezua katika dini. Qailan fi dini llahi ma laysa minhu, amezungumza jambo katika dini ya Allah ambalo halimo. Kwa nini Ibn Uthaymeen asema maneno? Asema Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yatawadda, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitawadha yeye pia, wayusalli na yusalli, wayatasaddaqu alikuwa akitoa sadaka, wayasumu na alikuwa akifunga, wayahujju na akihiji, walam yakun yantiqu binniyati, na wala hakuwa akitamka manuizi. Ibada zote zilizifanya hakutamka manuizi. Wadhālika, na hii ni kwa sababu lianna an-niyyata mahalluha alqalbu, kwa sababu nia makazi yake na mahali pake ni ndani ya moyo. Umeelewa? Hili suala pia ni muhimu sana lieleweke. Faida nyingine ambayo pia nimeichukua kwa sharh Sheikh Ibn Uthaymeen, na mfumo utakuwa ni huwa. Mwanzo tutasherehesha ule mlango, na mlango nitausherehesha kwa kusikiliza sharh Sheikh Sami Sughayr hafidhahu Allah Ta'ala, ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Ibn Uthaymeen, na waweza kwenda kwenye YouTube ukasikiliza darsa zake, zimegawanywa katika dakika 7-8 kwa siku kwa darsa. Kwa waweza kufaidika dakika 8, waweza kuiandika yote hivi haraka haraka. Kwa nachagua baadhi ya fawaid katika kufungua naandika, kisha nachukua baadhi ya fawaid za Sheikh Ibn Uthaymeen ndio hizi nazieleza. Tukiingia katika hadithi tutaeleza hadithi maana ijmali yake kwa kifupi, kisha nitagusia fawaid zinazopatikana ndani yake, na nitawaeleza inshallah kitabu gani ambacho nachukua fawaid inshallah. Faida nyingine aliyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen katika utangulizi huu akasema, yambaghi an yastahdhira an-niyyata fi jami' al-ibadat, wa yanbaghi an yampasa mtu an yastahdhira an-niyyata, audhurishe nia fi jami' al-ibadat, katika ibada zake zote. Fayanwi mathalan alwudhu, kwa anuie kwa mfano ibada nini ya wudhu, wa annahu tawadda lillah, na kuwa ametawadha kwa ajili ya nani? Ya Allah. Wa annahu tawadda imtithalan li amri llah, na kuwa ametawadha kwa kutaka kwa kutekeleza amri ya nani? Ya Allah. Haya mambo mangapi? Mambo mangapi tumetaja? Matatu. Asema fahadhihi thalathatu ashya. Kwa hivyo tufupisha na kusema yambaghi lilabdi inda fi'li ay ibadatin an yanwiya thalathata ashya, yampasa mja katika ibada yoyote anayoifanya anuie mambo mangapi? Mambo matatu. La kwanza niyatul ibada, ni nia ya ile ibada anayoifanya. Kwa hivyo nia ya ibada ni kuwa sasa hivi nafanya nini? Nafanya wudhu ama naosha mikono tu na miguu. Niyatul ibada ndio ile inayosema kuwa hiki kitendo sasa si ada, nini? Ni ibada. Kwa akiwa yuwaoga, nia yake ni kuoga josho ya janaba mathalan. Sasa hiyo ndio niyatul ibada. Mfahamu vizuri? Ishakuwa ni ibada sasa. Kwa kitu cha kwanza sema niyatul ibada. Cha pili wa niyatu an takuna lillahi, na hii ndio nini? Al-ikhlas. Wa niyatun an takuna lillahi, na nia kuwa ile ibada anayoifanya aifanya kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa niyatul ibada. Ya pili niyatun an takuna lillahi, ile ibada ni kwa ajili ya Allah. Thalithan wa niyatun annahu qama biha imtithalan li amri Allah, na anuie kuwa afanye kitendo hicho kwa kuwa atekeleza maamrisho ya Allah. Aliyemwamrisha hivyo nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mfano aliotoa hapa, wa niyatun annahu qama biha imtithalan li amri Allah, hiyo ndio ya tatu. Kwa hivyo yanwi niyat al-ibada wa niyatan an takuna lillah Wa niyatan annahu qama biha imtithalan li amri Allah, fanya hivyo kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu mfano naurejelea, fayanwi alwudhu'a mathalan wa annahu tawaddaa lillah, kwa mwanzo niyat alibada, yanwi alwudhu wa annahu tawaddaa lillah wa annahu tawaddaa imtithalan liamri llah, kwa ametawadha kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Uthaymeen alivyotaja hii faida akasema, hadha akmalu shay'in fi niyya, hadha akmalu shay'in fi niyya, yani ukishafanya hivi basi ndio ukamilifu zaidi katika nia. Sheikh Ibn Uthaymeen akasema tena kumalizia katika kufunguza huu mlango, fallah Allah ayuha alikhwa bil ikhlas lillah, akatuhimiza kuwa na ikhlas kwa ajili ya Allah. Kisha akaleta faida nzuri sana akasema, wa'lam, hii sikilizeni alafu utaangalia utaiandika vipi. Wa'lam anna ash-shaytana qad ya'tika 'inda iradati 'amali al-khair, lakini jua pia ndugu yangu Muislamu, shaytan aweza kukujulia wakati wewe wataka kufanya amali ya khairi. Fayaqulu, kisha akakwambia, innaka inma ta'malu hadha riyaan, akwambia kutia wasiwasi katika moyo wako kuwa hakika wewe hili jambo unalofanya walifanya kwa ajili ya kujionyesha, wewe wafanya riaa hivi. Qala fayuhbitu himmataka wa yuthabbituha, afanya hivyo ili ile himma yako aivunje, akuvunje himma yako katika kufanya ile amali. Walakin, chunga sana, lakini la taltafit ila hadha wala tuti'hu bal i'mal, usitizame huu wasiwasi wala usikushughulishe wala usimtii shetani katika hilo, bali fanya, wewe ile amali. Liannaka law su'ilta hal anta al'an ta'malu hadha riya'an wa sum'a qulta la, sababu lau kama utaulizwa sasa hivi, kwani wewe wafanye hiki kitu kwa ajili ya riaa, kwa ajili ya kusikika tu usifiwe? Sema la, mimi najaribu kufanya lillah, kwa hiyo basi itakuwa ni lillah, wala shetani asikusumbue katika hilo. Fa idhan qala idhan fahadha alwaswas alladhi adkhalahu ash-shaytanu fi qalbika la taltafit lahu, huu wasiwasi ambao shetani ajaribu kuuingiza katika moyo wako usiushughulikie, mwache afe na dhiki zake shetani, usimshughulikie, sababu shetani ana vitimbi vingi anavyomfanyia mwanadamu ili kumharibia ibada yake. Kwa hivyo akija shetani akataka kukuvunja moyo katika ibada unayoifanya usikubali. Qala babu al-ikhlas wa ihdar an-niyyati fi jami'i al-a'mali wal-aqwali wal-ahwali al-bariza wal-khafiyya. Fi jami'i al-a'mal mpaka mwisho, yani anna al-insan yastahdhiru an-niyyata fi jami'i ahwalihi, mtu ahudhurishe nia yake katika hali zake zote, katika kila amali yake anayoifanya. Na hili laweza kumpelekea mtu ikawa yeye aslan pengine yawezekana ile amal anayoifanya ni mubah, lakini Allah akamlipa kama aliyefanya ibada ikiwa atahudhurisha nia nzuri katika kile kitendo cha mubah anachokifanya. Mfano, nini hukumu ya kulala? Mtu usiku atakulala kupumzika, ni mubah, mtu yualala. Lakini kwa mfano mtu katika kulala kwake akasema leo nalala mapema ili nisimame qiyamul layl, huyu usingizi wake pia fanya nini? Alipwa ajr kwa sababu nia yake ni nzuri. Kwa hapa ndio Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala Akahimiza katika jambo hili fi jamii al-a'mali wal aqwal wal ahwal. Kwa hiyo jaribu kuiweka nia nzuri katika kila unachokifanya, hata katika kupumzika kwako. Mtu akasema mimi napumzika ili nipate nguvu ya kuweza kuendelea kufanya ibada fulani. Pia katika kupumzika kwake, pamoja na kwa kupumzika ni mubah, aandikiwa ajri kwa hilo, kwa sababu ya nini? Ya nia. Kisha akazitaja ayat hapa, nazungumzia suala la nia. Kuna kitabu kipo maktaba juu, fikiri Abu Umar nataka uniletee, chaitwa Fathul Muin fi tafsiri wa tadabburi ayat Riyaadh as-Salihin lilimam an-Nawawi. Ikhwa ambao husoma wakati mwingine pamoja hapa, nakumbuka niliwahi kuwatajia kwa elimu yangu chache na ufahamu wangu mdogo, lakini nilikuwa natamani lau kama kutatokea mtu atatafsiri tu hizi aya katika Riyaadh swalihin. Wacha ahadith, alhamdulillah, shuruhati nyingi za wanawavyoni za kusikiliza na za kusoma, lakini lau kama atatokea mtu iwe shughuli yake kubwa ni kutafsiri aya tu hizi za milango ya Riyaadh swalihin, sababu katika kila mlango ametaja ayat, aya moja, mbili, tatu, saa nyingine zaidi. Lau kutatokea mtu akaturahisishia kazi, kwa mfano akawa yuazifasiri hizi aya tu pekee yake katika kitabu kimoja. Subhanallah, wakati mmoja nilikuwa nazunguka makatib mamlaka, nikakiona kitabu Fathul Muin fi tafsiri wa tadabburi ayati Riyaadh as-Salihin. Huyu mwandishi Saad ibn Fahad alikiandika kitabu, Saad ibn Fahad kama sikosea, la ni Saad ibn Muhammad, afu Saad ibn Muhammad, Saad ibn Muhammad amekiandika hiki, yarhamkallah. Saad ibn Muhammad amekiandika kitabu, wafarihtu bihadha alkitab farhan shadidan. Wallahi ni kitu ambacho nilikuwa nafikiria sana, kumbe subhanallah kuna watu ambao washafikiria na washafanya. Na kama sikukosea hata niliwahi kumtajia mmoja katika wanafunzi, sikumbuki nani, kwa nini uifanyi kazi ukachukua kwa mfano tafsiri ya Imam Saadi katika kila aya, sio nimtajia nani, lakini tafsiri ya Imam Saadi ukachukua kila aya ukawa uandika ile tafsiri ya Imam Saadi pale. Kisha wale muasasa Durar Saniya, muasasa Durar Saniya wametoa tafsiri ya Qur'ani nzima katika mujallad 20 na bali zaidi, na ziko maktaba alhamdulillah. Mtu akachukua mfano wale wakitafsiri aya wasema fawaid alayat, wataja zile faida. Ukachukua kitabu kama kikakurahisishia wewe kunukuu zile faida. Kwa hivyo wewe waweza kuhitaji ile aya kisha ukataja mufradat pale ya ile aya, kama kuna mufradat utaja hii maana yake ni kadha, hii maana yake. Waweza kuchukua vitabu vilivyoshughulikia jambo la mufradat al-Qur'an ukaandika maana yake kwa kunukuu pale, kisha ukaweka al-maana al-ijmali. Katika al-maana al-ijmali ukanukuu tafsiri ya Imam Saadi kwa mfano, au tafsiri ya Ibn Kathir yoyote, ukanukuu pale ukaweka, kisha ukaweka fawaid al-aya, ukataja faida moja, mbili, tatu, ukaenda kwenye aya ya pili kwa mfumo ule ule wa kimadrasa wa sahali. Basi huwa ni kheri kubwa, wewe utafaidika pakubwa na wale watakaosoma watafaidika pakubwa sana. Hii pia ni fikra mtu aweza kufanya kurahisisha. Aweza kuamua tu mimi bana nitatumia tafsiri ya Imam Saadi peke yake ili kuwarahisishia wanafunzi, ukanukuu ile ile tafsiri ya Saadi vile vile ilivyo, ukaweka pale, kisha ukaeleza faida mbili tatu za ile aya. Basi biidhnillah taala inaweza kuwa na sasa hivi vile tuanza kusoma kitabu, waweza kuamua kuwa mimi ndio naanza hivi, huku tuendelea kusoma huku wewe waandika pole pole tu. Basi utajiona wewe mwenyewe utapanuka katika maalumat biidhnillah taala, na utawanufaisha ndugu zako. Katengenezwa vizuri hivi kama kitabu ambacho nimetajia cha Saad ibn Muhammad kama sikukosea.
Kwa hivyo inshallah katika aya pia tutaeleza kwa kifupi tu maana ile aya iliyowekwa pale, na kama kuna faida tutaitaja, kisha tutakuwa tukisoma katika upande wa hadith kama nilivyoeleza. Tuisoma hadith tuieleze kwa ujumla, kisha tutataja fawaid za ile hadith, kisha ikiwa kuna katika lataif na fawaid kutoka katika sharhi ya Ibn Uthaymeen khasa, basi nitakuwa nikinukuu kutoka kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah ta'ala. Kwa mfumo huu tuweza kusoma insha Allah hadithi mbili, tatu mpaka tano kwa kikao kimoja biidhnillah ta'ala. Kwa ikiwa hadithi ni fupi sana, sahali tueleze kwa ujumla, kisha tueleze faida tatu nne hivi tosha, tuende mbele, sababu kitabu chenyewe ni kikubwa. Tukianza tusoma hadithi moja hapa kila kikao hapa, tutakaa miaka na mikaka tusoma kitabu kimoja, itakuwa kwa usulubu huo yachosha, yachokesha. Kwa hiyo tutakwenda kidogo kwa kasi insha Allah. Kwa leo tutosheke na hayo tuliyotanguliza, bimaana tukiingia moja kwa moja tuanza kusoma insha Allah. Na kila mlango utakuwa kwa namna hii. Mwanzo tutaueleza ule mlango, kisha ndio tuende kile kilichoko chini ya ule mlango. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.